Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sheko TV. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Karibu katika kupitia habari ambazo zimepewa uzito kwenye kurasa za mbele za magazeti ya leo, na haraka nalikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa iliyopamba ukurasa wa gazeti hilo inasema wananchi wakoshwa ujenzi wa miundombinu, Tanzania yasisitiza kufutiwa madeni kabisa. Pia ipo habari inayosema EWURA yawa mbogo kwa wanaoficha mafuta. Ipo habari pia inayosema Pereira ajitosa urais Zanzibar akitumia kete ya uchumi. Habari hizo na nyinginezo zinapatikana ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari la leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Nalitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kabisa inasema ajali ya boti ilivyoua 9 ziwa Tanganyika, 51 waokolewa ni baada ya kupigwa na dhoruba. Pia habari nyingine inasema shambulio mishale dhidi ya walimu lazua taharuki. Lakini ipo habari inayosema utata Lissu kugombea urais kupitia Chadema. Habari hizo pamoja na ile ya mwanachuo anayedaiwa kumuua mwenzake wakigombea msichana zinapatikana ndani ya gazeti la leo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalitazama hapa gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa iliyopewa wino mzito inasema bilionea Laizer afunguka, asisitiza kuendelea na maisha ya kawaida aliyoyazoea, aomba mambo matatu kwa serikali. Habari hiyo na nyinginezo zinapatikana ndani ya gazeti la Mwananchi la leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Nalitazama pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu la leo Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 6. Habari kubwa kabisa iliyopewa wino mnene inasema urais Zanzibar kama bara 2015, wagombea CCM sasa wafikia 29, Pereira Selima apandisha joto. Pia ipo habari inayosema mgombea wa upinzani aongoza matokeo ya urais Malawi. Habari nyingine inasema ajali ya basi yaua watatu kujeruhi 25. Lakini habari nyingine inasema wafanyabiashara wanaoficha mafuta washushiwa rungu. Habari hizo na nyinginezo zinapatikana ndani ya gazeti hilo. Nalitazama gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa kabisa inasema vita ya urais Zanzibar yazidi kupamba moto. Pia ipo habari inayosema kushuka kwa bei ya mazao kusiwakatishe tamaa, anasema Kassim Majaliwa, waziri mkuu huyo. Lakini ipo habari inayosema EWURA kufuta leseni kampuni 5 za mafuta. Habari hiyo na nyinginezo zinapatikana ndani ya gazeti hilo la Majira la leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Nalitazama gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa michezo na burudani, habari kubwa inasema baada ya JPM kuruhusu mambo yaendelee, serikali yaweka kitanzi show za wasanii. Habari inapambwa hapo na picha mbalimbali za wasanii. Lakini ipo habari inayosema Makame Mbarawa Mwinyi watikisa urais Zanzibar mwaka 2020. Habari nyingine inasema ukweli Mondi kumshikia Bastola Salam. Habari hizo na nyinginezo kama linavyoonekana gazeti la Ijumaa zinapatikana ndani ya gazeti hilo. Baada ya kuzitazama habari ambazo zimepewa uzito kwenye magazeti hayo, sasa nageukia magazeti ambayo yanaandika habari za michezo, na hapa nalitazama gazeti la Champion la Ijumaa. Habari kubwa inasema Molinga akataa fedha za Yanga, atoa kauli ya kutisha. Lakini ipo habari inayosema mabosi Yanga wamfungia vioo Morrison, afunguka sababu za kukataa kupanda ndege. Lakini ipo habari inayosema Boko atoa ahadi nzito Simba. Kama linavyoonekana gazeti la Champion la leo Ijumaa, habari zake ndio kama hivyo na zinapatikana ndani ya gazeti hilo. Na litazama hapa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti nalo limepambwa na habari kubwa inayomhusu Morrison, inasema kazi imeisha. Morrison aletewa mjanja wake Yanga, alafu Aimel ataja wengine wanne. Pia ipo habari inayosema Yanga wamuita Molinga Chemba, lakini Lamin apigwa mvua mpya. Habari hizo pamoja na ile ya Simba kupelekewa mzigo uwanjani zinapatikana ndani ya gazeti hilo la Mwanaspoti la leo Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Nalitazama gazeti la Mwananchi upande wa michezo, habari Pale inasema Lamine amfuata Morrison, lakini ipo story ya kocha Namungo anasema Molinga anatuvuruga. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sheko TV Online, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kupitia habari ambazo zimepewa uzito kwenye magazeti ya leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Uwe na siku njema.